Singapore ama Korea ama Malaysia walikuwa nchi kama Kenya. Leo wako first world. Sisi tumekwama third world. Tofauti uongozi, nothing else. Tofauti ni uongozi. Leaders who have the courage to make the right decisions and to implement them. Watu wa Singapore hawakufika mahali wamefika kwa kucheka, walifika pale kwa kujipanga. Nyinyi mnanielewa jameni? So tumepanga uchumi yetu. I am very confident about the future of Kenya kwa sababu savings tunaanza sasa kuweka pesa yetu. Hata hii barabara ya Rironi iko pesa yetu ya NSSF tumeweka pale, inaanza kutufanyia kazi, na nitahakikisha ya kwamba we build a proper economy, kwa sababu tusipojenga uchumi we will not be able to do anything else. Na hiyo kujenga uchumi inahitaji akili. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, mliniambia ni sort out maneno ya kilimo. Kilimo ilikuwa inatusumbua, mbolea inatusumbua, wakora wanatusumbua, brokers wanatusumbua, cartel wanatusumbua, wale wa chai walikuwa wanahangaisha watu, cartel ya coffee walikuwa wanahangaisha watu. Nyinyi mnajua tulikuwa na mashida na kilimo ya sukari. Mtu anapeleka miwa yake, baada ya miezi 6 hajalipwa, wafanyikazi wa kampuni hawajalipwa, miwa ilisagwa, miwa iliuzwa, sukari iliuzwa, hakuna mtu anajua what happened. Baada ya miezi 6 tunaenda kutafuta serikali, lete milioni 500, tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi, tunakwama. Baada ya miezi ingine 6 we are back in the same hole. Si mnajua hivyo? Nakumbuka wakati nilikuja na spika na hawa viongozi hapo Nzoia, ilikuwa na makelele mingi, viongozi walikuwa wanatetemeka hivi, hakuna mtu anataka kuongea kwa sababu anasema hapana, hii maneno haiwezekani, hatuwezi kusema. Mimi niliwaambia hii problem we will sort it out. Si tunaelewana? Hii problem ta sort out. Leo Nzoia, Mumias, Chemelil, Muhoroni, Sony, zile zilikuwa kampuni ya serikali. Tulikuwa tunaweka pesa ya serikali bilioni 2, bilioni 3 every 2, 3 years. Today the story is different. Today the story is different. Leo wakulima wa miwa wakipeleka miwa yao within one week wanalipwa pesa yao. Wale wafanyikazi wa hiyo kampuni wanalipwa na hiyo kampuni every month. Hakuna tena ati ngojea 6 months ati pesa ya serikali. Every month wanalipwa pesa yao. And what is more, unajua watu walikuwa hata hawalipi ushuru ya serikali. Saa hii we are collecting like 700 million shillings every month, pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Sasa hatuchukui pesa ya serikali kupeleka huko. Pesa ya serikali inatoka huko ikikuja huko. Na mtaniona Nzoia mwezi wa 10, nitakuwa Nzoia kuja kupatiana bonus ya wakulima wa miwa. Bonus for the first time in the history of sugarcane growing in Kenya.